Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pita tu. Pita, pita, pita.
Yeah.
Asante. Unasafiri kwani?
Yeah, naondoka asubuhi.
Okay.
Yeah.
Poa, asante kwa time yako.
Ah, okay, asante.
Kitu ambacho mimi kinani stress mara nyingi, yani kila wakati nikikaa, kwa sababu Tale nikimuona tu lazima nimtajie mke wake, lazima nimsifie, naambia una mke mzuri Tale, basi atajivimba, wewe mimi najua kuchagua, naambia wewe mke wako mzuri sana, utanani huko, lakini hiki chombo na huyu ndo kiboko yako. Nashindwa hata kuongea.
Nashindwa hata kuongea kwa kweli.
Sawa, umetaja familia, unazungumziaje kipindi ambacho, kwa sababu wewe ni mama vile vile, watoto wanaenda kukipitia bila mama, kwa sababu naamini baba siku zote anakuwa ni kama nguzo ya familia, ila watoto muda mwingi pengine wana spend sana na mama.
Na mama.
Hii kwa upekee unazungumziaje?
Yani kuhusiana na watoto, unajua kuna watoto, kuna wengine wakubwa, kuna wengine watoto wadogo. Wengine hawaelewi. Unajua kama huyu mtoto wa mwisho sidhani kama anaelewa. Watoto wameachiwa pengo kubwa sana na baba mtu ameachiwa pengo kubwa sana. Yaani sijui tusemeje, ni kuwaombea tu watoto wapate nguvu. Sababu ni watoto ambao wamemzoea mama yao mpaka ni kupitiliza. Yaani watoto ambao yani ukiwaona tu unasema da, hawa watoto watakuwa katika maisha ambayo hawatakuja kusahau mimi ninavyohisi. Na jaribu kuvaa kiatu cha Tale, mimi hakiwezi kunitoa kwa sababu hamna kitu kinauma kama kufiwa, kuondokewa na mama.
Awilo.
Bora hata baba. Baba anaweza akaondoka, lakini mama unaweza kuwatekea watoto.
Awilo.
Naelewa, lakini baba hawezi kutekea watoto.
Unafanya nini hapa?
Anaweza, lakini yale mapenzi ya mama tofauti na baba.
Unafanya nini?
Kwa hiyo tuwe nao karibu, tutakuwa nao karibu, tutawatia nguvu.
Hamna pa msibani.
Yeah.
Hivyo
Marehemu ameugua kwa muda wa mwezi mmoja. Labda kitu gani cha mwisho ambacho unakikumbuka kama Shami mlikizungumza ama mlikuwa nacho?
mimi kwa kweli labda nikwambie, sio kwa sababu nilikuwa napilika pilika mwezi huu. Kwa hiyo huwezi ukaamini mimi mwenyewe nimepata habari leo kwamba marehemu aliumwa, na hata hizi habari zenyewe za kifo mimi nimepata kwenye group letu la familia.
Na chuki nyie mna maneno.
Kwanza sikuamini. Nikaingia kwanza Insta. Najuaga Insta si ndo wa kwanza wanakuaga wao ndo. Nikaingia hivi kidogo, nikaingia kwenye page yake sikuona kitu. Nikaingia kwa Tale sikuona kitu. Nikaangalia, nikauliza jamani kweli? Juma akanithibitishia, nikamcheki Juma, Juma akathibitishia kweli Shami amefariki, hatuko naye tena.
Utasafiri kuelekea Morogoro kwenye mazishi?
Kwa kusafiri, unajua mimi bado niko kwenye sababu ya harusi, kwa hiyo hapa tena nimekuja kwa sababu ndo yani kwamba ni msiba upo nani, upo nyumbani.
Okay.
Kwa tutasindikiza lolote tutapokuwa, tutakuwa nao pamoja.
Okay. Neno gani la mwisho labda kwa Tale, familia na watu wengine?
Mimi nachotaka kuambia tu yani wawe na yani nashindwa hata kuongea jamani.
Juma, asante kwa time yako.
Haya, asante.
Unakuwa na uchungu sana, huwezi kuwa na nafunyie. Mbona mnivamia mpaka naogopa.
Mama, una kipi cha kuambia sasa hivi ambao wameshindwa kufika msibani? Wewe upo hapa, unaweza kuelezea nini sasa hivi?
Msiba umetokea leo na kila inaonekana kwa sababu watu wa watu na msiba upo kwenye Instagram, watu post, kila mtu umwambie mbona hujaja, mbona hujaja, hiyo sio. Kila mtu anakuja kwa muda wake, lakini watu wengi wamekuja na washaondoka. Kama mimi nimekuja asubuhi nikaondoka, sasa hivi nimerudi tena. Si mlikuja mjeniona, ndio sasa hivi mnaniona, ndio mnajua nimeingia. Basi toka asubuhi niko hapa.
Unazungumzia pengo kidogo, pengo la ambaye ametutoka sasa hivi.
Pengo ni kubwa, sio kwangu, kwa kila mtu. Pengo ni kubwa kwa sababu mimi tulikuwa tushamzoea. Sasa mtu ulomzoea akiondoka, lazima mtu unachanganyikiwa na unaona pengo kubwa sana.
Mazishi, ratiba, chochote ambacho unaweza kuambia sasa hivi watu ambao wanatamani kuja kushirikiana nanyi hapa nyumbani.
Naona Instagram tushapost. Kwa sababu najua akaunti yangu watu wengi wanafuatilia, ya Wasafi wanafuatilia, ratiba utaiona.
Mama Diamond, ni kwamba huu msiba unaonekana kuwa mkubwa na mastaa wengi tumeona wanaposti kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa kifupi, unaweza ukazungumzia msiba huu utamua affect vipi Babu Tale kutokana na maisha mapya ambayo ataenda kuishi akiwa peke yake na watoto?
Hilo mimi siwezi kuhadisia, lakini mtu kumuaffect ni kitu. Unajua hata mtu ukifiwa utawaza mengi, afu kaondoka mama watoto wake kamwacha na watoto wadogo, lazima kuna kitu kitamuaffect.
Ni wakati ambao watu sikia karibuni kwamba Babu Tale anaenda kuchukua nafasi ya kugombania ubunge pale kwa Morogoro, lakini ndo muda mchache kimetokea huu, unahisi kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, labda kulikuwa na ugonjwa wote ambao unasumbuliwa malaria?
Yatakuja hapo baadaye, mtajua wenyewe. Sawa.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona msanii Ommy Dimpoz
Anza.
Kama unavyoona msanii Ommy Dimpoz akiingia hapa msibani Mikocheni kwa Babu Tale,
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.